Mimi nilivyokuambia sitaki nyama, kuna kitu nakitaka nipeleke basi hata kwa tajiri yako.
Bablai. Ah, kwa ajili yangu.
Bosi wako.
Nike kwa hapa. Eh.
Malizana naye huyu hapa.
Eh?
Sasa mimi sitaki hizi vitu. Mimi nataka ngozi.
Sisi hapa tunauza nyama, ngozi tena unatoka wapi ngozi?
Mimi nataka ngozi dili yenyewe, si mnajua nyama tu mmezoea.
Wewe. Wewe Chali. Unaleta watu kama mchawi hapa, nataka ngozi. Toka ngozi. Ngozi ndio ngozi ya nini?
Hapa hapa kwenu Arusha kuna vijana wanatumia hizi ngozi.
Yaani unamaanisha ngozi za nyama za ng'ombe?
Hizi si unapata mazao mengine, si unapata kama vile kiatu nini, kali saa kali kupitia ngozi.
Acha.
Usiniambie hujui mshikaji wangu. Kwa hiyo sasa wenzako wanasemaje, napata ngozi?
Ngozi unaweza ukapata.
Hello Tanzania, karibu kwenye kipindi chako cha Kijana Leo, kipindi ambacho majenjaro wote tunakutana hapa. Lengo ni kuangalia bunifu mbalimbali ambazo zinatatua changamoto kwenye jamii yetu. Na kama tunavyojua hapa tulipo tuko A-Town, na moja kati ya sifa ya jiji hili ni vivutio mbalimbali. Na hapa tulipo tupo katika kituo cha tamaduni au kituo chenye urithi wa tamaduni mbalimbali.
Kwa kimombo tunasema African Culture Heritage Center. Yaani hapa ukifika unakutana na vitu vizuri kabisa vya jadi, mila na desturi za Mwafrika. Kama unavyoweza kuona pembezoni kuna wanyama na kuonesha kwamba mji huu kuna hifadhi za kitalii. Watalii wa ndani na nje wanafika hapa, lakini ukiweza kuona kule kuna vinyago, kuna Wamasai kule, lakini ukiingia ndani kabisa utakutana na michoro ya picha nzuri ambazo zinaonesha asili na mambo ya jadi. Kama unavyoweza kuona kabisa tukiwa tuna nakshi nakshi tumependeza katika mavazi ya Kiafrika.
Na tunapoongelea katika kituo hiki, basi hiki kituo kilianzishwa mwaka 1994 na hata usanifu wa jengo hili unajieleza kabisa, kwani usanifu wa jengo hili umebeba picha ya ngoma, lakini pia kuna alama ya ngao na mikuki, hizi zote ikionyesha ni asili ya Kiafrika.
Si kama hivi nakshi tumewaka kinyamwezi kabisa, simuona nimependeza kama.
Lakini mwenzangu kama Bushimani.
Acha mambo yako wewe Bushmani, kuwa na heshima, kuwa na heshima.
Si ndio jamani, si ndio?
Nyinyi ndio kila siku mnawazingua wahenga.
Ah, basi nimekosea mimi.
Kila siku mnawasema wahenga. Takupiga radi hapa.
Umependeza.
Kinyamwezi, sema hata wewe umependeza mamalai, yani mafukunyuku, yani umewaka kinyama, yani umedevela. Yani umedevela, yani unafanana kama eneo lile, yani unaweza kukaa ile eneo ukawa kama kivutio cha watalii.
Basi nikukumbushe kwamba mavazi haya ya ngozi, kwani ngozi imekuwa ikitumika tangia enzi na enzi na ilikuwa ikithaminiwa sana, ikitumika kama mavazi, lakini pia viatu, kutengenezea mikoba, na ilienda mbali zaidi hata kutengenezea vitanda.
Yes, na enzi hizo back in the days tunasema kwamba mababu na mabibi walichakata ngozi hizi kwa kutumia njia za kienyeji. Wengine walitumia chumvi, wengine walitumia moshi, unaona, lakini wengine walikwenda mbali kwa kutumia magome ya miti ambayo yana asili ya kemikali zenye sumu. Yani kimsingi kemikali ambazo zinaweza kuharibu mazingira pamoja na afya za viumbe hai.
Na viwanda vingi vya uchakataji wa ngozi vimekuwa vikitumia kemikali ya aina ya chromium. Kemikali hii imekuwa ikiharibu mazingira ya viumbe wale wanaoishi majini, lakini pia nchi kavu na hata wale ambao wako katika zoezi zima la uchakataji wa ngozi.
Na hii ndio sababu imetufanya sisi Kijana Leo kufika A-Town. Kijana kutokea AfritechOrganicLeather, yeye aliamua kuweka kichwa chini na kufikiria njia mbadala, dawa ambayo itakuwa rafiki kwa mazingira pamoja na afya ya viumbe hai.
Je, umeshawahi kuwaza kwamba maganda ya korosho yanaweza kuwa suluhu au ikaweza kupata tiba asili ya kuweza kutengeneza mavazi haya ya asili? Kwani kupitia maganda hayo ya korosho vijana hawa waliweza kutengeneza solution ambayo inasababisha kabisa kuweza kuchakata ngozi na kupata kiwango kizuri kabisa.
Ungana nasi ujifunze mengi yanayojiri. Kumbuka kipindi hiki kinaletwa kwako kupitia Ofisi ya Rais, Maendeleo ya Vijana na Azam TV pamoja na Jakaya Mrisho Kikwete.
Nikukumbushe kwamba katika kipindi hiki tunakwambia kijana katika mabadiliko kupitia uvumbuzi unaoongeza thamani ya ngozi na kulinda mazingira.
Na tumpata rafiki. Rafiki, uko vizuri?
Rafiki.
Umewaka? Umependeza hii nakshi nakshi?
Za wewe rafiki. Itabidi uniachie hii. Nzuri sana hii.
Rafiki, hebu ruka ruka kidogo, ruka ruka kidogo.
Hiyo.
Ruka kidogo. Karibu Arusha.
Karibu Arusha.
Ni siku nyingine tukiwa tunaendelea kujifunza juu ya ubunifu, ubunifu kutokea katika taasisi hii ya Nelson Mandela, na hawa si wengine bali ni AfritechOrganicLeather ambao wao waliamua kutuletea dawa kimiminika, dawa ambayo inatusaidia sisi kuchakata ngozi. Lakini dawa hii ni dawa ambayo ni rafiki kwa binadamu, lakini pia rafiki kwa wanyama na mazingira kwa ujumla. Sasa niko hapa kwa ajili ya kujifunza, kuendelea kujifunza namna gani tunatengeneza dawa hii kwa kutumia ganda la korosho. Ni jambo la kihistoria, ubunifu wa kihistoria kabisa kutokea katika taasisi hii. Naingia ndani hapa na tuende tukajifunze kwa pamoja, hatua moja mpaka nyingine. Hamu yangu na bashasha ni kutaka kujua namna gani tunaweza kupata dawa kwa kupitia mabaki ya maganda ya korosho.
Sawa kabisa.
Tunaanzia wapi mtaalamu?
Sawa kabisa ndugu mtangazaji. Kwanza ijulikane wazi maganda ya korosho yanayotumika kwenye kuandaa hiyo dawa. Korosho na maganda mawili kama vile karanga ilivyo. Kuna ganda la juu na la ndani. Mfano hapa tunauona hili ni ganda la juu. Hili hatutumii kwa sababu halina tanning inayotakiwa kwa ajili ya kuchakata ngozi.
Ndio.
Ganda tunalotumia ni hili la ndani. Hili hapa. Ukishatoa hili la juu unapata ganda la ndani tena hili hapa ili uikute korosho yenyewe. Sasa karibu nikueleze hatua sasa.
Sawa sawa.
Baada ya kukusanya magome yetu, tunahakikisha yamekauka vizuri, tunakuja kiwandani kwa ajili ya kuyasaga. Hii ni mashine, ni mtambo kwa ajili ya kusaga ili tupate poda. Kwa hiyo hatua ya kwanza tunachukua magome tunaweka kwenye mashine. Hii mashine itaponda ponda hapa ili tupate ule unga. Hapa kuna feni ya kuweza kupandisha huo unga uje huku, uje utokee hapa. Hiyo ndio hatua ya mwisho.
Feni, hii ni feni au pampu?
Ni feni hivi.
Ni feni.
Yeah, inapeperusha ule unga uje uingie utokee huku.
Feni inapeperusha eh? Okay. Muda gani mnatumia kwa ajili ya kukausha ya maganda?
Ya inategemea na hali ya hewa. Lakini mara nyingi maganda haya yanatakiwa yawe yamekauka sehemu ya kivuli vizuri ili tanning isiweze kunyonywa na jua. Huu ndio unga wa maganda ya korosho. Yes.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa baada ya kupata unga ni hatua gani nyingine ambayo inafuatia?
Baada ya kupata unga sasa tunaenda kwenye hatua nyingine kwa ajili ya kuandaa sasa hiyo dawa. Ambao ni tuna chumba kingine hapo na tutaenda kule tutaelezana vizuri.
Mr. Mshana, hatua ya kwanza?
Ndio. Hatua ya kwanza ni kuchanganya unga, maji na viungo vyake.
Ndio.
Hatua ya pili ni kutenganisha dawa na makapi.
Ndio.
Hatua ya tatu inakuja hapa, ambayo hii ni sawa na ile ya mwisho kule. Huu ni mtambo kwa ajili ya kuboresha zaidi dawa yetu. Kwa hiyo hatua ya kwanza ile pale, ya pili hiyo hapa, hii ni sawa na ile pale.
Ndio.
Hii ni kwa ajili ya kuboresha zaidi.
Ukisema mtambo kwa ajili ya kuboresha zaidi unamaanisha nini?
Yaani huu mtambo bado haujakamilika. Hapo mwishoni hii dawa tunategemea mwishoni iwe unga. Okay. Kwa hiyo huu mtambo utatumika kipindi hicho tutakapofika kwenye hizo hatua.
Kwa sasa hivi dawa yetu ni kimiminika.
Ni kimiminika, ni liquid
Kwa hiyo ni viungo unachanganywa na unga, unachanganywa na maji.
na unga na maji. Yes.
Okay.
Yeah.
Aha. Kwa hiyo tukishatoka hapa tunakuja hapa.
Yeah. Tunakuja hapa.
Dawa yetu tunaichukulia wapi?
Dawa yetu inabidi tuichukulie mwisho kule.
Mwisho kule.
Yes. Hapo itabidi ipite tu. Huu ni mtambo kwa ajili ya kuboresha zaidi. Kwa hiyo hapo hautumiki sasa hivi, kwa hii haitumiki sasa hivi.
Ambao hautumiki katika hizi hatua. Aha, twende kule.
Hii sasa inapita moja kwa moja. Dawa tunakuja kuipokelea hapa. Yes. Dawa tunakuja kuipokelea hapa na inatokea hapa.
Tunamalizaje?
Hapa tunamalizia michakato yote hiyo, dawa yetu tunakuja kuipokelea hapa mwisho.
Kwa hiyo kile ambacho tulikiona pale.
Tuliokuona kile huku ndio kuja kuipokelea hapa mwisho sasa. Yes.
Kwa hapa ndo dawa yetu inakuwa iko tayari.
Hapa ndio dawa yetu inakuwa iko tayari.
Tayari. Okay.
Yes. Hiyo hapo.
Baada ya kupata dawa isiyokuwa na kemikali za sumu kwa ajili ya kuchakatia ngozi, kitu gani kinafuatia? Hatua ya pili ni kwenda kukusanya ngozi huko machinjioni kwa Mrombo.
Ni asubuhi na mapema nikiwa nimefika hapa katika machinjio ya mbuzi kwa Mrombo. Nilikwambia kwamba tunaendelea na mchakato wa kujifunza baada ya kupata dawa. Sasa tumefika hapa machinjio ya mbuzi ili tuweze kupata ngozi. Habari yako kiongozi wangu?
Salama bwana, habari ya kwako?
Salama, kwema?
Kwema kabisa.
Umeamkaje?
Tumeamka salama.
Mnafanyeje ili kupata ngozi iliyo bora?
Mchakato wa upatikanaji wa ngozi bora kwanza ni mchakato ambao ni unahitaji ushirikishwaji wa watu na wadau, kwa maana kwamba ngozi bora inaanzia kwa mfugaji. Lishe bora, mnyama aliyetunzwa ndio unapata ngozi bora. Lakini pia ukija eneo la machinjio huwa tunakuwa na hatua ikiwemo ukaguzi wa awali ambao tunaita antemortem, tunakagua mnyama kabla hajachinjwa. Kule pia kabla mnyama hajachinjwa huwa tunaangalia ubora wa ngozi, kama ambavyo ukija unaweza ukaona tunaingia sasa huko ndani hapa ili uweze kuona jinsi gani ule mnyama ngozi inavyoondolewa mpaka kumalizika kwa ngozi ambayo tayari inaenda kwa mdau.
Ndo ndani hapo. Bwana, tuko ndani ya machinjio ya mbuzi. Kama unaweza kuona watu huko wanaendelea, kumenona, kumewaka. Wale wanaopenda nyama shombo shombo, basi shombo zote ziko hapa.
Kama nilivyokueleza ni kwamba tayari kondoo ameshatundikwa kwa ajili ya kuandaa hiyo ngozi. Mchunaji atakuja hapa ataonyesha taratibu zote za utoaji wa ngozi.
Naona mchunaji naye ameshafika.
Karibu sana bwana Tayari.
Hivi kuna hatua yoyote katika kuchuna au unachuna chuna tu ovyo ovyo?
Hapana, kuna hatua, kwa sababu wakati unaanza kuchuna lazima uanzie kwa huku kushuka chini, alafu sasa ndio unaanza process ya kumvua ngozi.
Ndio. Hapo anachunwa hapo kitaalamu kabisa.
Hapo inachunwa chap.
Lazima uingize na mkono kidogo.
Kwa hapa unajua tunachokitafuta hivi, tunatafuta yale michirizi isitokee.
Ndio.
Yani ngozi ibaki kama ni grade 1. Ndio.
Okay, sawa, kwa lazima uingize mkono.
Lazima uingize kidogo ili kwa ajili hapa nyama imeng'ang'aniana sana na ngozi.
Okay. Unatumia muda gani kumaliza kumchuna huyo?
Nadhani kwenye kuchuna inategemeana na mbuzi. Sababu kuna mwingine inakuwa ni mgumu kumvua, kutenganisha nyama na ngozi, lakini sana sana dakika moja au na zaidi.
Bwana mimi tayari hapa nishapewa ngozi yangu hii hapa. Ngozi bora kabisa. Ni hatua sasa. Maana tunaendelea na zile hatua zetu. Kama unakumbuka, kwa wewe ambaye umeanza mwanzo wa kipindi mpaka wakati huu, unajua hatua ambayo tulianzia mpaka sasa hivi tuko wapi. Sasa hivi tumeshakusanya ngozi hapa na nitachukua na ngozi nyingine hapa, alafu nikitoka hapa nitaenda chuo cha mifugo Lita Tengeru kwa ajili ya uchakataji, kwa sababu tayari dawa ninayo. Hizi ndo nguo za mbuzi bwana. Mbuzi amebaki mtupu. Baada ya kukusanya ngozi kutoka kule machinjioni, tunaendelea na hatua nyingine. Lakini kumbuka, changamoto za uchakataji ngozi ndizo ambazo zimeleta ubunifu wa dawa isiyokuwa na sumu, dawa isiyokuwa na kemikali. Nipo katika chuo cha mifugo Lita Tengeru. Wewe ni mwanafunzi ambaye ni senior, mbobezi kabisa kwenye masuala haya. Hatua zikoje?
Baada ya kuvua ngozi kwa mnyama, ndani ya masaa 4 inatakiwa ianze kuchakatwa. Nje hapo itakuwa imeharibika. Kwa hatua ya kwanza, baada ya kuipata ngozi yetu hapo,
Hapa.
shaipata baada kutoka machinjio ndani hapa sasa tuko ndani ya masaa 4. Ngozi yetu bado iko salama.
Ndio.
Kitu cha kwanza inatakiwa ikafanyiwa usafi.
Okay.
Hicho ni kitu cha kwanza kwa sababu ngozi inabeba vitu vingi sana. Kwa hiyo inafanywa usafi na maji ya kawaida.
Na maji tu ya kawaida.
Inatakiwa isuzwe hata mara 3. Ili iwe safi kutoka hapo kabla ya hatua inayofuata.
Kwani ngozi ikikaa, yani ikizidi masaa hayo 4 inakuwaje? Mfano nimeileta na imezidi hayo masaa 4.
Tukumbuke hizi ni tishu. Kwa hiyo kuna bakteria wako hapo wanaendelea kuila hiyo ngozi. Kwa baada ya hayo masaa kupita, tafsiri yake ngozi, bakteria wanakuwa wameila ile ngozi, wanaiharibu.
Aha. Maanake inaharibika.
Mwisho wa siku ukiipeleka kwenye kemikali inakuwa haina ubora tena.
Haina ubora tena. Sawa sawa. Baada ya hatua hiyo?
Baada ya hatua hii kuwa tayari imesafishwa iko vizuri, sasa tunaenda kwenye hatua nyingine ambayo imeshaoshwa tayari iko vizuri.
Yes.
Tunaenda kwenye hatua ya kuweka chokaa sasa.
Chokaa.
Tunaweka chokaa kwa ajili ya kurahisisha kutoa manyoya.
Kumbe Chokaa ni kwa ajili ya kutoa manyoya.
hizi nywele. Kwa ajili ya kutoa nywele tunaweka chokaa na sodium sulfate.
Kwani hizo nywele zinatoka kwa panga tu?
Hapana, hii nywele inatakiwa itoke toka ndani.
Haitakiwi kushikwa kwa mkono hizo nani hizo chemical.
Ya, yani katika hii kitu ni kitu ambayo hii ni chemical. Kwa hiyo ukishika kwa mkono inakula kucha.
Inakula kucha.
Ya, kwa hiyo unaweza kukuta ukiamka kesho kucha inaanza kulika chini na inang'oka ya kama tumevaa.
Ndio maana tumevaa gloves. Unajua usalama ni muhimu sana unapokuwa kiwandani. Sawa. Hapo tumesha.
Ya, hapa tutaivuruga vizuri. Hii inatakiwa ikae kuanzia masaa 18 mpaka 48 inategemea. Ya, lakini wastani huwa inakuwa masaa 18 mpaka 24 sisi tunatumia.
Okay.
Ya.
Baada ya hapo
Baada ya hapo sasa tunaenda kwenye hatua ya kutoa nywele.
ngozi. Nywele sasa.
Ya.
Yeah, ule unywele ndio unatolewa hapa.
Ya, hapa ndo unatolewa sasa. Ya. Kwa hiyo
Sawa sawa.
ya hapa sasa tumeshatoa nyama, tumezisafisha ngozi zetu vizuri. Kwa sasa tunaenda kuishusha ile pH sasa. Ndio tunatumia hiyo mbolea niliyosema.
Aha. Kwa nini tumeiweka kwenye maji tena?
Yeah. Kimsingi ngozi ukiacha tu hivi inaharibika kwa sababu hii inatakiwa, kumbuka bado hii imetoka tu pale, bado ina ya, kwa hiyo lazima ikae kwenye maji tena iwe imezama, haitakiwi ielee hivi, iwe ndani ya maji.
Fresh. Ndani ya maji.
Hapa usalama unakuwa mkubwa zaidi kuliko ikakaa tu. Ya. Baada ya kutoka kwenye mbolea sasa, tumeshavuruga baada ya saa moja. Tunaiosha kama kawaida. Tutaweka papai bichi. Na bado tupo kwenye utaratibu wa kuendelea kushusha ile pH. Papai ina kazi mbili. Kuna kemikali inapatikana mle inaitwa karika papaya. Kwa ile kwenye papai bichi, tunatumia papai bichi.
Kwenye papai. Ndio.
Yeah. Kwa hiyo tutaweka Karika papaya.
Inaitwaje? Kali papai?
Yeah.
Sawa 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 sawa.
Wa ati mtapata shida kidogo.
Bwana, tunda la papai na yenyewe linatumika, lakini papai bichi linatumika katika mchakato mzima wa uchakataji wa ngozi, lakini papai bichi linatumika kwa ajili ya kushusha pH. Haya ni maajabu. Unaisikia ile? Haya ni maajabu, ndo haya. Sasa tunaendelea na maajabu hapa, na ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Tunaendeleaje hapo?
Okay, baada ya kutoka kwenye mbolea sasa tushaweka mbolea yetu. Kwa hiyo tukimaliza kwenye mbolea tunavuruga kwa muda wa saa moja.
Sawa sawa.
Kwamba tunafikiria dawa mbolea itakuwa imeshapenya ndani ya ngozi.
Okay.
Yeah. Tukimaliza tunaiosha tena vizuri.
Bwana, mambo kwa ushahidi. Hebu mambo kwa ushahidi. Naona inavuruga vuruga hapa. Lisali moja hapo.
Yeah, hapa ni lisali moja.
Hivi vitu vinaenda na muda,
Na muda. Yeah. Yeah.
vipimo vya kutosha, na ukikosea tu maana yake umeharibu ngozi.
Yeah. Iko hivyo. Yeah.
Sawa sawa, baada ya hapo
Yeah, tukimaliza tunaiosha vizuri. Tunaenda kwenye papai sasa. Tunaongeza papai, bado tunaendelea kuishusha ile pH.
Yaani
Lakini papai ina kazi mbili pia. Tunashusha pH, lakini pia papai inafanya kazi ya kulainisha ngozi. Kumbuka hii tumeweka chokaa. Chokaa ina ikiingia kwenye zile tishu tunasema ngozi inajaa. Yeah, kwa hiyo papai pia inalainisha ile ngozi.
Ndio.
Kwa hiyo ngozi ikitoka hapa inakuwa laini baada ya kutoka kwenye papai pia.
Sawa sawa.
Yeah. Kwa baada ya kutoka kwenye papai tunaenda kwenye muda kama wa dakika 45 hivi. Tunaweka, tunavuruga dakika 45. Yeah. Tukimaliza kwenye papai tunaiosha tena vizuri, tunaipima uzito, tunaweka chumvi sasa. Chumvi bado tunaendelea, chumvi tunaelewa ina kazi ya kuhifadhi kitu pia kisiharibike. Tunaendelea hapa, bado hatujaweka dawa yetu.
Yeah, ndio. Mababu walitumia chumvi ili kuhifadhi vitu.
Yeah. Yeah. Lakini pia chumvi ina, kumbuka hii sehemu zote imepita kwenye maji, inanyonya maji ngozi. Sawa eh? Kwa hiyo tukiweka chumvi pia inanyonya maji. Kwa wale wenzetu wanaita osmosis. Kwamba maji yanatoka kwenye ngozi yanafuata chumvi ilipo. Kwa hiyo tunapunguza maji kwenye ngozi pia.
Okay.
Yeah. Ile tunaenda kwa dakika 15.
Baada
Yeah, tunapunguza dakika 15. Baada ya pale sasa hatuioshi. Yeah. Baada ya pale hatuioshi. Pale sasa tunaenda kuweka formic acid kwa ajili ya kuitibu ile ngozi yetu sasa.
Tukimaliza hapa kwenye formic acid sasa tunaenda kwenye ile dawa yetu. Ile dawa yetu pendwa kabisa.
Okay. Ile dawa ambayo sisi sasa tumeibuni, dawa ambayo haina sumu, dawa ambayo haidhuru viumbe hai, dawa ambayo haidhuru au haileti athari kwenye mazingira.
Yeah. Sasa baada ya kufika hapa tayari hapa tunafikiria kwamba ile pH yetu tayari ishashuka. Tumeishuka mpaka kile kiwango ambacho sisi tunakihitaji. Kwa hiyo lazima tupime tena tujiridhishe kwamba je, imeshuka kweli? Yeah.
Lazima tujiridhishe.
Yeah.
Tusije tukatoa boko. Mtu anaweza kaona hapa akajua mambo yanafanyika kienyeji yenyeji, kumbe bwana kuna science inatumika hapa.
Yes. Rangi yetu saizi ni hii.
Ni Hiyo hapo hiyo njano ambayo imeiva.
Sawa eh? Hii ambayo Yes. Kwa hiyo tunakuja kwenye vipimo vyetu hivi hivi.
Tunaangalia njano iko wapi?
Yeah, tunaangalia, lakini pia kwa sababu tuna haraka pia hii inawezekana ikaendelea kuchange pia.
Nafikiri inakuja hapo kwenye 5
Yeah, inakuja kwenye 5 5 hapo. Kwa hiyo tunafikiria ikiendelea itakuwa imekaa hapo katikati.
Kadri muda unazidi kwenda, yes, tunayoitaka.
3 4 ile tunayohitaji. Yeah.
Sawa sawa.
Kwa baada ya kujiridhisha sasa tunaenda kuweka ile dawa yetu pendwa sasa. Yeah. Lakini niseme neno hapa kwenye dawa. Kwa sababu nimetumia zile dawa ambazo sasa hivi tumetoka, sababu pia nikupe tu ushuhuda. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimewahi kuitumia hiyo dawa ambayo sasa hizi hatupendi kuitumia. Ile dawa kidogo ina changamoto hata kwa mtumiaji pia inaleta athari, lakini hii ni dawa rafiki kabisa, wala haina shida.
Nakumbuka hii ni dawa ambayo imetokana na maganda ya korosho. Achana na zile madawa mengine hayo ambayo amekupa ushuhuda kwamba dawa ambazo zilikuwa zinatumika huko nyuma zilikuwa zinaleta shida, lakini hii ambayo imebuniwa ambayo inatokana na maganda ya korosho haina shida. Yes.
Lakini bado niendelee kidogo kwa sababu tuone madhara ya ile ambayo sasa hatupendi kuitumia.
Ukitaka hata usiweza kuoga pia.
Kwa sababu ile ilikuwa inatumia magome ya miti. Ili uipate mpaka ukate mti mzima. Sawa? Kwamba usitishe maisha ya mti ndipo upate ile dawa. Kwa hiyo tunaharibu mazingira.
Ndio mazingira.
Kwa hiyo tutaiweka kwa awamu ya kwanza
Na unaweka kwa kipimo fulani kulingana na uzito.
kwa kipimo ya kulingana na uzito wa ngozi.
Sawa sawa. Kwenye uzito wa ngozi ya.
Tunarudi ni uzito wa ngozi. Ya. Tutavuruga kwa saa moja. Tunaangalia je, dawa imeingia kwenye, kwa mfano sasa hivi ukichota utakuta bado nzito nzito fulani. Sawa? Lakini kadiri unavyozidi kuvuruga dawa inafyonzwa ndani. Kwa hiyo ukija kuchota unakuta kama ni maji tu sasa. Unaamini hapa dawa imekwisha.
Imekwisha.
Unaongeza sehemu ya pili. Hii tunataka tuigawanyishe sehemu tatu. Sawa? Tunaweka sehemu ya kwanza tunavuruga, imeisha unaongeza. Unavuruga, imeisha unaongeza. Ya mpaka inakamilika, mpaka ngozi yetu inaiva.
Mpaka ngozi hapo, ngozi inaiva hapo.
Inaiva. Yeah.
Kumbe tunaivisha hapo eh?
Pia tunaivisha hapo.
Okay.
Kwa nini tunasema inaiva? Kwa sababu ikiwa kamili muda tayari ile dawa ishaingia vizuri. Ukija kukata katikati kama haijaiva utakuta kiini katikati. Sawa, ngozi yetu imeiva hapa tayari, imeshaiva kwenye dawa. Tunaichukua, tunaenda kuipaili kwa maana ya kuichujisha maji. Kabla ya kwenda kwenye hatua nyingine.
Lazima ichuje maji.
Lazima ichuje maji.
Sawa sawa.
Ya, kwa sababu lakini pia hapa tuna style ya kuweka, hatuweki tu kama nguo. Ya, ngozi ya kwanza tunaifunika namna hii kwa maana ya sehemu ya nyama inakuwa ndani.
Sehemu ya nyama.
Sehemu ya nyama inakuwa ndani, sehemu ya nywele inakuwa juu. Tunazipanga hapo.
Umenichanganya kidogo.
Ya.
Hii hapa umeigeuza ile pale, nyama imekuwa nje.
Ya. Yeah.
Alafu hii umeifunika.
Yeah.
Si ndio hivyo?
Ndio.
Aha.
Yeah.
Kwa nini zote zisikae sawa? Yaani kwa nini hatujaweka pale ijitegemee? Kwa nini tunaziweka zote kwa pamoja?
Sisi mali yetu ni hii. Yeah, sisi tunakohitaji ni hii, sisi ndo mali yetu, ndio tunayoilinda. Hii tukiifunika hii, kigusa hii inaweza ikatengeneza fangasi au nini, mwisho siku unaweza kukuta ngozi inabadilika rangi au inakuwaje hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo tunapunguza ubora wa ngozi.
Hapo nimekuelewa. Kwa hiyo ina maana hii ya ndani na hii ya ndani zikigusana hazina shida, hazina shida.
Ya. Ya zigusa zenyewe haina shida. Lakini ikigusa vitu vingine inawezekana ikakutana na chuma na nini. Kumbuka hii mimosa hii dawa yetu tuliyoweka ni sumu sana na chuma. Ikigusa tu chuma inabadilika rangi na kuwa nyeusi kabisa.
Ndio maana tumeweka hii nailoni.
Ya. Ya, ndio maana haitakiwi iguse chuma. Ya, tukimaliza hapa tunaingia Tunaenda kupaka kitu kinaitwa fatilika. Ni mafuta ambayo ni mchanganyo wa sabuni, mafuta ya kula na maji kwa mchanganyo sahihi.
Ngozi imekauka, lakini kumbuka ngozi hii hatuikaushi kwa kutumia jua, ili tuhakikishe kwamba ngozi inakuwa haijakakamaa, inakuwa laini. Si ndio hivyo mtaalamu?
Yeah.
Sasa hii baada ya hapo kwanza inatumia muda gani ili kukauka hivi baada ya kutundika pale kwenye mbao?
Yeah.
Inatumia muda gani?
Hii inaweza ikakaa masaa kuanzia 7, inategemea na hali ya hewa, narudia, inategemea na hali ya hewa.
Baada ya hapa?
Baada ya hapo tunafika tunapiga msasa. Kwa maana kuikumbuka tulitoa nyama awamu ya kwanza, lakini bado kuna ngozi itakuwa haina muonekano mzuri kama ilivyo.
Naiona haivutii.
Yeah. Yeah. Kwa utaanza na ule msasa mkubwa ule wenye ule mzito. Tutapiga msasa kwa ajili ya kuilainisha ngozi yetu.
Basi mimi kazi yangu hapa nafikiri nimemaliza. Kazi iliyobaki ni kuchukua hii ngozi ambayo tayari tumeichakata kuipeleka kule Nelson Mandela kwenye kiwanda kingine, kiwanda cha kutengeneza bidhaa ambayo ni final product. Mzigo umepungua uzito, msafi, sasa hivi siweki tena nyuma, nakaa nao mbele. Everything is under control. Twende kiwandani. Raha ya gari lazima uweke kiwiko, lakini hilo gari lako. Tumefika. Mambo vipi mzee?
Vipi mama?
Safi.
Karibu sana Afritech.
Asante sana. Uko fresh?
Karibu sana. Niko fresh kabisa.
Bwana, mali hiyo hapo.
Shukrani sana.
Ushindwe wewe tu kunitolea bidhaa ambazo unazitaka.
Yaani hapo sijali, utapata mikanda, utapata wallet, utapata mabegi, kila aina bidhaa ya ngozi sisi tunatengeneza sandals. Yaani hapa ndipo mahala pake.
Unajisikiaje?
I'm so happy kwa sababu hii ndio moja ya kazi yangu na ndio ninayosomea.
Tukiwa tumerudi tena ndani ya kiwanda mama, kumbuka hapa ndipo ambapo tulianza mchakato mzima wa kupata dawa isiyokuwa na kemikali za sumu, dawa ambayo ni rafiki. Tukatoka hapa tukaenda kuchakata ngozi kwa kutumia dawa rafiki kabisa, dawa bora, dawa ambayo imebuniwa na vijana kutokea hapa AfriTech Organic Leather. Na sasa hivi tumerudi tena hapa hapa, mchakato unaendelea. Tunafanyaje?
Hatua ya kwanza tukishapokea ngozi, tukishapata ngozi, lazima kwanza tuwe tuna aina ya begi, mkanda tunachotaka kuandaa.
Yes.
Tunakuja tuna sketch
Sasa mimi nataka wewe unishone begi.
begi. Mfano hii umenikuta nilikuwa natengeneza pattern ambayo iko tayari, ni pattern ya safari bag.
Yes.
Yaani tukishapata ngozi tunakuja tuna design kitu kama hiki. Tukisha sketch michoro yetu hivi tunatengeneza huo ni mchoro ambao unakuwa na vipimo ambavyo viko sawa kabisa.
Mchoro umechorwa.
Inakuwa kama hivyo, mtindo kama huo. Tukitoka hapa tunakuja hii sehemu ya pili hapa.
Hapa kwenye meza inayofuatia.
Sehemu hii ya pili ndio sehemu ambayo inapata process ya kukata, kuunganisha pati kama hivyo unavyoona kuna vipande vipande, kuviunganisha pati iwe nzima. Tukishaunganisha hapa, kuna watu ambao wako tayari kwa ajili ya kushona, wanashona kule, wakimaliza kushona inarudi hapa, inapakwa gundi tena, baadhi ya kuunganisha maeneo mengine. Ikimaliza tunafanyia finishing. Hizi ndizo product zetu, ni miongoni mwa product ambazo tumezizalisha.
Hii nimelipenda hili.
Yeah.
Nyamwezi kabisa. Begi zuri kabisa. Imependeza kabisa kitalii. Maneno ya gere. Sasa hii ni begi ambayo nitaibeba muda mrefu, lakini ipo siku itachakaa, itachoka, nitaitupa.
Naam, ni kweli. Naam.
Huoni kwamba nakwenda kuchafua tena mazingira? Nyinyi kwenu hapa imekaaje?
Hapa. Safi sana, umeuliza swali zuri sana. Hii napenda kutoa wasiwasi kwa watumiaji wa bidhaa zetu. Sisi ukishatumia hii ikichoka, ikiisha, hata kama ukiitupa, hii inaoza. Na ikishaoza inaenda kuwa mbolea katika ardhi. Kwa hiyo ina maana, ndio maana tukasema ni rafiki kwa mazingira.
Kipindi cha Kijana Leo kama unavyojua ni kipindi ambacho kinaonyesha fursa, lakini vile vile kinaonyesha changamoto. Ukijaribu kuangalia ofisi ya AfritechOrganicLeather, hapa wanasaga mashineni hapa hapa wanakata, wana design, wanapata product. Kwa hiyo unajaribu kuona mazingira yao pia na yenyewe ni madogo, ni finyu. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye anaweza kuona kwamba bwana, nataka niwapatie mjengo wa watu alafu tufanye biashara, kazi ni kwako. Kutokea hapa mimi niseme nimemaliza kwa wakati huu. Twende kwa Elisia tusikie naye ana yapi ya kusema.
Na sasa ni wasaa wa kuweza kuwashuhudia vijana wetu kinara wa msimu huu. Wao watatuambia maono yao yalianzia wapi, kwa nini maganda ya korosho yana umuhimu gani katika mazingira na hata jamii. Lakini pia tuweze pia kusikia wanufaika ambao wanatumia kemikali hii na hata bidhaa ambazo wanatengeneza kutokana na ngozi.
Afritech imetokana na innovation ambayo ilitokana na research ambayo ilifanywa na mwanasayansi anaitwa Dr. Cecilia China. Wakati wa masomo yake aligundua kwamba anaweza kusolve changamoto ya kuepuka matumizi ya kemikali sumu ya chrome. Kwa hiyo akaja na solution ambayo kumbe tunaweza kuchakata ngozi kwa kutumia kemikali ya organic kutoka kwenye maganda ya korosho.
Mwanzo wake ulianzia nikiwa mtafiti pale Shirika la Utafiti na Maendeleo ya Viwanda Tanzania TILDO, ambako nilikuwa ninafanya kazi kwenye kitengo cha ngozi na nguo. Kwa hiyo tulikuwa tuna utaratibu wa kutembelea viwanda na kutambua changamoto zilizopo viwandani ili sasa tuje tuzifanyie utafiti tulete masuluhisho. Wakati wanasindika ngozi wanatumia hizi kemikali. Sasa kemikali ambayo inajulikana kwa kusindika ngozi dunia nzima inaitwa chromium salt, ni aina fulani hivi ya madini. Hayo madini kwanza yanakuwa imported. Kwa hiyo unakuta wajasiriamali wengi hawawezi kumudu ile gharama ya ile kemikali. Kwa hiyo kwa wale ambao wanamudu wananunua, lakini kwa shida, kwa sababu gharama yake iko juu, kwa sababu tuna import. Lakini baada ya kutumia wanapata tena changamoto nyingine tena ya yale maji taka ambayo ni sumu, hawana miundombinu mizuri ya kufanya asichafue mazingira.
Kwa hiyo ndani ya Afritech utakuta kwamba tunatengeneza hiyo kemikali ambayo ni organic kutoka kwenye maganda ya korosho. Tunapata ile kemikali ambayo inaweza kutumika kwenye viwanda vyote vya ngozi, kwa SMEs, vile viwanda vidogo vidogo na viwanda vikubwa. Yaani kiwanda chochote as long as mtu anajihusisha kuchakata ngozi kutoka kwenye ile ngozi ya mnyama kwenda kwenye ngozi ambayo ni product hizi tunazozifahamu. And then na hapo hapo tukapata wazo kwamba ili wawekezaji na jamii ione product yetu ikoje kutoka kwenye ile research. Kwa hiyo tumetengeneza aina tatu za viwanda hapo hapo. Kwa kiwanda cha kemikali, tuna kiwanda ambacho kinatengeneza ngozi, kinachakata ngozi kwa kutumia ile kemikali ambayo tumeitoa kwenye kiwanda A. Alafu tukishapata ile ngozi tunaipeleka kwenye kiwanda ambacho kina mafundi mbalimbali ambao wana uwezo wa kutengeneza bidhaa mbalimbali kutokana na ngozi.
Serikali iliniwezesha zaidi kupitia Wizara ya Elimu pamoja na COSTECH kuendeleza, yani kutoka pale, kutoka kwenye zile sample tu za maabara kuja na kitu kinaitwa bidhaa mfano, kifaa mfano kinaitwa kwa kitaalamu prototype. Kwa hiyo ni kutumia ule funding ambayo nilipata kupitia serikalini, niliweza kutengeneza mtambo sasa mkubwa wa kama lita 20 ya kutengeneza dawa, na pia nikaenda kuitesti kwa wajasiriamali ambao ndio wanayota changamoto kule Usangi. Kwa hiyo tulivyoitesti kabisa tuliona kuna mabadiliko kuanzia walivyokuwa wanatumia wao. Sana sana walikuwa wanafanya kienyeji, wanachukua tu magome tu ya miti wanayachemsha, wanasindika ngozi. Kwa hiyo tunaona mabadiliko ya ngozi ambao walikuwa wanaitengeneza against hii ambayo nimekuja nayo mimi, na wenyewe waliona kabisa mabadiliko na walikiri. Kwa hiyo baada sasa ya pale tukasa nimeingia kwenye sasa huo mchakato wa kwamba nawafundisha wajasiriamali wanaosindika ngozi, wanasindika ngozi. Baadaye nikaja sasa nikapata tunasema criticism kwamba teknolojia yangu inaenda kuhimiza ukataji miti kwa sababu lazima tupate magome. Kwa hiyo wakawa tena wanasema japo wewe unasema iko ni environmental friendly, lakini inachafua mazingira kwa sababu inaenda kukata miti. So sasa ndio ikabidi nianze kufikiria njia mbadala ya kupata hiyo dawa kwenye chanzo ambacho hakichafui mazingira. Kwa hiyo kwa kutumia uelewa wangu wa sayansi nilionao pamoja na kusoma literature nyingi ambazo zipo, nikaona kwamba kuna uwezekano wa kupata hii dawa kwenye source nyingine ambazo hazichafui mazingira. Kwa hiyo nilijua kuna Migomba hii, yani baada ya kukata mti lile shina la mgomba, nikaona kuna zile pumba pumba za kwenye viwanda vya mbao tunaita sawdust, nikaona pia kuna kahawa, maganda ya kahawa, nikaona kuna korosho. Kwa hiyo sasa ndio nikafanya utafiti wa kuangalia ipi ambayo itakuwa bora zaidi. Utafiti wangu nilifanyia kwenye vitu vitatu. Ile nani shina la mgomba nilifanyia maganda ya korosho pamoja na sawdust ya mti wa mninga. Kwa hiyo nikakuta kwamba mgomba haufanyi vizuri sana, lakini maganda ya korosho pamoja na sawdust vinafanya vizuri. Maganda ya korosho yameongoza zaidi kwa kufanya vizuri. Sasa ndo nikaona hii ndo niende nayo sokoni kwa sasa hivi.
Kwa nini mtu atumie kemikali yetu organic ya kesho husk ya maganda ya korosho badala ya kwenda kutumia hizi kemikali sumu ambazo tunazi import kutoka nje ambazo zime contain chromium na kadhalika? Kwa sababu mbili ambazo naweza nikazielezea ambazo mtu akisikiliza unaweza ukanielewa vizuri kabisa. Kwanza kabisa, watafiti ni wengi na wanaendelea kufanya utafiti wa kutosha kuendelea kusolve kesi za uharibifu wa mazingira. Kwa kila mtu anakuja na wazo lake na solution yake. Sasa Dr. Cecilia China alikuja na solution ya kutumia maganda ya korosho. Kwa sababu gani? Kulikuwepo tayari kuna solution nyingine ambayo ni very organic na yenyewe ni nzuri na inaleta matokeo mazuri kabisa kwenye uchakataji wa ngozi bila kutumia ile sumu. Lakini yenyewe ilikuwa inahusisha kukata miti. Sasa ili uweze kupata ile dawa inabidi mkakate miti. Kukata miti tayari ni uharibifu wa nini? Wa mazingira. Lakini ukitumia kwa nini sasa tutumie maganda ya korosho? Korosho thamani yake ni ile korosho yenyewe. Wale wakulima wakishalima ile korosho, wanabangua yale maganda, wanaenda kuuza tu korosho. Ile taka inayobaki pale inatupwa, inachomwa moto. Sasa sisi tumeenda tume add value. Tunaichukua ile tunatengeneza kemikali ambayo ni organic, inaweza kuja kutengeneza ngozi. Lakini tukija pia kwenye mambo ya masoko sasa. Gharama ya kununua organic chemical yetu ya korosho kwenda kutengenezea ngozi ni nafuu sana kuliko hiyo ya chromium na kuliko hata hiyo ya ambao wanatumia magome ya miti.
Actually, usindikaji wa ngozi, uchafuzi wa mazingira unatokana na maji taka. Unapotumia chromium, unabakisha chromium kwenye maji taka. Ni asilimia 56 mpaka 60 tu ndio ambayo inaingia kwenye ngozi. Kinachobakia kinaenda kwenye maji taka. Sasa chromium ina tabia moja, kwenye ikishakuwa exposed kwenye mazingira, alafu labda hivi kukawa na mabadiliko ya pH, inabadilika kutoka chromium 3 ambayo ndio hii ambayo ulikuwa umeanza nayo kwenye kusindika ngozi, inakuwa chromium 6. Chromium 6 ni sumu moja kubwa sana. Ikiingia kwenye food chain au kwenye mazingira inasababisha kansa za aina tofauti. Unakuta wengine wanapata ya ini, wengine wanapata ya figo, lakini vile vile pia ni teratogenic. Si kama nisema teratogenic ni kitu chochote ambacho kinaenda kinabadilisha vinasaba na kufanya mtu aweze kupata hata ulemavu.
Na hapa tuko sehemu ambako tumekutana na moja kati ya wanufaika wanaotumia ngozi iliyochakatwa na kemikali asilia kutoka AfriTech Organic Leather. Yeye atatuambia ni kwa namna gani ananufaika na ngozi hii, lakini pia ataweza kutuambia ni kwa namna gani ngozi hii ina utofauti na zile ngozi zinazochakatwa na kemikali za chromium.
Hizi ngozi zinazotumia chrome hazilast kwa muda mrefu kwa sababu hazina hii hali ya kuteleza. Kwa hivyo zinakuwa ukikaa sehemu yenye unyevu unyevu zinakamata kama uvundo hivi. Lakini hizi ni organic sio rahisi zipate kwa sababu tayari zina kitu kama cha kuteleza. Nitakupa mfano picha kama hii hapa. Mimi nikimaliza kuitengeneza picha kama hii hapa, bei yangu ya chini sana hii hapa ni dola 45,000, I mean dola 45. Kwa bei ya chini sana. Lakini naweza kuiuza mpaka dola 200 kulingana na frame ambayo nitakuwa nimeitengeneza na zile vionjo ambavyo nitakuwa nimeweka. Kuna nakshi ambayo nitaongeza kama kamba hivi pembeni ambayo itapandisha thamani ya ngozi. Kwa hiyo unaweza kuona ni ngozi tu, lakini unapokuja kuibadilisha ukaichora inaongeza thamani.
Mimosa ni nzuri kwa kwetu huku, japokuwa ni ghali ukipata kiwandani huko. Pia kwa sasa hivi tumepata kutumia bidhaa ya magome ya korosho ambayo ni nzuri, inafanya ngozi zinakuwa laini, na ngozi inafaa kulasti kwa kiatu, ambao ukitumia mimosa kama hivi Ilikuwa ngozi unaweza kutengenezea tu sendo.
Kwa sababu bidhaa ya nani ya chrome ilikuwa inanilazimu mimi hapa kwenye plastiki kiatu ilikuwa ni ngumu, hivyo inabidi nisijui nipake mafuta sijui nichome nini ndio inani ilainike vizuri. Tofauti na hii ya korosho ya sasa hivi, ile ni soft, ni laini, yani hata kwenye plastiki kiatu changu inanipa urahisi.
Kijijini kwetu Nzega mkoani Tabora, walikuwa mtu akimaliza kuchinja anachukua tu nyama, ngozi, anaona ampe mbwa au atupe tu.
Baada ya kupata hii elimu na yani nitahakikisha nitakapoenda nitafanya hivi nilivyojifunza, vilikuwa vinaendana na usafi wa mazingira bila kuharibu mazingira wala bila kuharibu hali ya wanadamu.
Na baada ya kusikia maoni kutoka kwa wanufaika mbalimbali, sasa nikupeleke kwa mwenzangu Gilfred Arnold. Yeye ana jambo lake. Ni lipi hilo? Mimi nawe hatujui. Twende tukamuone.
Sekta ya mifugo imeendelea kuwa sekta muhimu kwa maendeleo ya wananchi na uchumi wa taifa kwa ujumla, lakini ubunifu wa dawa wa uchakataji wa ngozi ambao unatokana na maganda ya korosho umeongeza tija na thamani kwa bidhaa zote zinazotokana na ngozi na hivyo kuongeza ushindani katika soko la ndani na nje. Kutokea hapa Usangi nimeamua kufungua goli langu moja kwa moja, sitaki kumsindikiza mtu kwenye utajiri. Mimi nimemaliza hapa na nitabaki hapa hapa, nikupeleke kwa Elesea Ule akiwa na vijana wakiendelea kuzungumza kuhusiana na masuala mazima ya kibunifu.
Na sasa ni wasaa ule wa kukutana na vijana lakini pia na wadau mbalimbali tuweze kuongea na kuchagizana kuona ni kwa namna gani wao wana mawazo ya kutatua changamoto au kuchochea kwenye hili ambalo tumeongea katika siku hii ya leo. Lakini kabla haujaweza kuona watu ambao tuko nao siku hii ya leo, nikupe wasaa wa kuweza kumsikiliza Profesa Anton Mshandete. Yeye huyu ni naibu makamu mkuu kutokea Taasisi ya Afrika ya Sayansi ya Teknolojia ya Nelson Mandela. Ana yapi ya kutuambia ni kwa namna gani wanawalea vijana au wabunifu mbalimbali walio katika taasisi hii.
Kwanza tunaibua vipaji. Na sisi hapa kwenye kuibua vipaji hatuangalii tu wanafunzi tulionao, hatuangalii tu wale walimu ambao wako hapa, tunakwenda hata nje ya taasisi. Kwa hiyo tuna mahali ambapo kuna sehemu ambapo tumeibua vipaji vya wabunifu ambao wako nje ya taasisi. Na hii imeweza kutusaidia sana kuweza kuibua vipaji na kuvilea, kwa sababu lengo letu tunataka mwisho wa siku yani watengeneze kampuni zao. Tunajua wakitengeneza kampuni wataajiri. Na kwenye kuajiri kule, kwa mfano hii teknolojia hii ya usindikaji wa ngozi ambao ni tunatumia malighafi ambazo ni za asili. Yaani ukiangalia kwenye mnyororo wa thamani kuna ajira nyingi sana ambazo zitazalishwa pale. Na kwetu sisi kama taasisi, kwa sababu kauli mbiu yetu ni taaluma kwa jamii na viwanda.
Asanteni sana. Na hawa mnaoona hapa ndio watu ambao tutakuwa nao siku hii ya leo kwenye kuchakata bongo zetu, tuweze kujua wana mawazo gani ambayo yatachochea bunifu mbalimbali katika mazingira na jamii yetu. Kwa kuanza kabisa, meza kuu tuko na vijana wetu wa siku hii ya leo. Naomba nianze na mkurugenzi mtendaji, huyu si mwingine bali ni Leila Mohamed.
Asante sana. Sisi kama vijana ambao tunajitambulisha kwamba ni chachu ya taifa letu la Tanzania, tunapenda kuwa mbele zaidi kuibua zile innovation ambazo zinakuwa zimefanywa na wataalamu wetu kutoka kwenye taasisi mbalimbali za sayansi na teknolojia duniani, especially kwenye nchi yetu ya Tanzania. Na ndio sababu leo mimi niko hapa nikifanya mambo mazuri kwenye upande wa leather products, kwenye upande wa dawa nzuri ambayo imebuniwa na Dr. Cecilia China ambaye yeye ni mentor wetu na founder wa Afritech. Kwa hiyo hii inatupa chachu kwamba vijana kuna vitu vizuri ambavyo vinaweza tukavienda tukaviwekea nguvu yetu sisi kama vijana, tukavileta kwenye jamii na vikaleta chachu kwenye jamii yetu katika mambo mazima ya utunzaji wa mazingira, kuibua ajira pamoja na kukuza uchumi wa taifa letu.
Sasa tuweze kumsikia ambaye alikuja na wazo hili, si mwingine bali ni Cecilia China.
Mimi binafsi nina
Hulka moja ambayo ninatamani sana na vijana pia wawe nayo, sijiangalii mimi, ninaiangalia jamii yangu, naiangalia Tanzania kwa ujumla, kwa sababu investment ambayo imefanyika mpaka mimi kufikia hapa leo iliwekezwa ili niweze kusaidia taifa langu. Kwa hiyo kikubwa ambacho kimenisukuma mpaka ninaenda kwenye hatua hii kubwa niliyofikia ni kwa sababu nimeona matatizo ambayo viwanda vya ngozi vinakutana nayo. Kama mtafiti nimekuwa nikitembelea viwanda vya ngozi, wananiambia changamoto zao. Nakumbuka hata kipindi nimeenda kwa ajili ya mafunzo ya muda mfupi ya mambo ya kusindika ngozi kule India, nilitafutwa kwa kutumia social media na mwezeshaji wa cluster ya Kiwango ambaye pia ni mkurugenzi wa Usangi Leather Technology, akiniambia changamoto anazokutana nazo, akaniambia dada, tumesikia upo huko, tunaomba utusaidie, tuna shida 1 2 3.
Na sasa tupate wasaa wa kuweza kumsikiliza campus manager wa wakala wa mifugo wa mafunzo ya mifugo Lita Tengeru. Ni kwa namna gani wanawakuza na kuwalea wanafunzi ambao wako vyuoni mwao?
Kwa katika mafunzo hayo tunawafundisha wanafunzi wetu wa muda mrefu ambao ni miaka 3 na wale wajasiriamali kuanzia wiki 2 na kuendelea. Tunawafundisha masuala ya uzalishaji wa mifugo, lakini pia na uzalishaji wa mazao yatokanayo na mifugo. Mazao yatokanayo na mifugo ni mengi, na hayo ni nyama, kuna maziwa, kuna ngozi na vitu vingine vyote ambavyo vinapatikana kwenye mnyama. Na pia tunafundisha namna ambavyo tunaweza kuzalisha malisho na kuchakata malisho ili mnyama huyo aweze kupata mazao bora ambayo yanatokana na ye mwenyewe. Kwa hiyo kwa nini tunawafundisha hawa wanafunzi wetu masuala haya yanahusiana na mifugo? Ni kwa sababu kwanza ili waweze kwa sababu wao ndio wahusika wakuu katika utunzaji wa mifugo. Wakimaliza hapa wanakuwa wahusika wazuri sana katika utunzaji wa mifugo. Lakini pia ni chanzo chao cha ajira kwa ajili ya kuajiriwa au kujiajiri. Lakini pia wanahusika sana katika viwanda hivi vya ngozi, wanahusika sana katika biashara ya ngozi na mambo mengine yote.
Na sasa tuweze kupata kusikiliza mchango mmoja kati ya mwakilishi kutoka Chama cha Wafugaji Tanzania.
Kwanza zamani tulikuwa tunatumia dawa inaitwa Chrome ambayo tulikuwa tunaagiza kutoka South Africa. Hiyo ni moja ya vitu ambavyo vimeua sana viwanda vyetu vidogo vya ngozi, kwa sababu tulikuwa tunaagiza ile dawa kwa gharama kubwa sana. Sasa ile gharama ilikuwa inatukose sisi kwa ngozi 2-3, huwezi kuagiza dawa yenye thamani ya milioni 7-8 kwa ajili ya kuja kuchakata ngozi.
Tumeshasikia mengi kutoka kwa wadau mbalimbali, lakini pia tuko na vijana wetu hapa. Wao ndo ambao wanaingia darasani kufundishwa na kupata ujuzi mbalimbali. Sasa kwa hawa vijana ambao bado wako wanapata elimu, tunataka kusikia kutoka kwao ni changamoto gani ambao wanaziona au wana mawazo gani ambayo wanahisi yanaweza kutatua changamoto ambazo zipo katika sekta hii ya ufugaji.
Ili mwanafunzi aelewe, inatakiwa kwamba afundishwe, asikie, then baadaye aone. Kwa hiyo ombi la kwanza naomba kwa kiwanda chetu cha Lita Tengeru pale kilipo, nilikuwa natamani kingekamilika, yani serikali kiangalie kile kiwanda kikamilike, ili mwanafunzi akienda pale kufundishwa asiambiwe kwamba hii hatua unaruka kwa sababu kitu 1 2 3 hakipo. Hilo ombi la kwanza. Lakini kitu cha pili, mwanzo wakati naanza kujifunza funza nilikuwa kama nakata tamaa, kwa sababu nilikuwa nikiambiwa hizi gharama za kemikali kama mtangulizi wa katibu wa wafugaji alivyosema gharama zake ni kubwa, nilikuwa kama nakata tamaa. Lakini baadaye ipo kuja huu mbadala wa kemikali mbadala ya magamba ya korosho, kwa kweli imenihamasisha, kwa sababu ni kitu ambacho tunacho, tunaishi nacho muda wote, tukihitaji tunakipata. Lakini pia nimewahi kuprocess ngozi kupitia hilo, matokeo yake ni mazuri, lakini pia hayaniathiri chochote, unatoka ukiwa uko salama.
Tumeshapewa elimu nyingi kutoka kwa wakufunzi wetu, kutoka kwa walimu wetu juu ya jinsi ya kuprocess, lakini sasa changamoto inakuja pale kwenye vifaa. Mfano labda tuseme kama chemical ambayo tumesikia kwa ndugu yetu hapa kutoka chama cha wafugaji, hii chemical kwa bei ya kawaida chuo kama chuo haiwezi kwamba iagize kwa ajili ya kuja kufundisha wanafunzi, hapana. Kwa tunaomba serikali kama serikali ituwezeshe au imwezeshe dada yetu Dr. Cecilia kwa ajili ya kuweza Kuweza kupata hiyo namna ya kuweza kupata hiyo mbinu na sisi pia wanafunzi tuweze kuipata ili tuweze kuprocess ngozi kutoka kutumia kwenye chemical tuweze kutumia rasilimali ya Dr. Cecilia tuweze kufanya kwa uwepesi zaidi.
Na sasa umefika ule muda wetu ule. Tunajua kwa kawaida serikali huwaga inatenga fungu fulani hivi la fedha kwa ajili ya kuwezesha miradi au maono ya vijana kwenye kuhakikisha kwamba tu wanatimiza ndoto zao katika kujiajiri, lakini pia kwenye miradi mbalimbali. Tuko hapa na afisa vijana kutoka halmashauri ya Meru. Yeye atuambie ni kwa namna gani wamekaa tayari kabisa kuhakikisha wanawakuza na kuwalea vijana hawa kuweza kufikia maono yao. Karibu sana.
Sasa nikiingia kwa upande wa serikali, halmashauri zote nchini huwa zinatoa mikopo kwa ajili ya vijana. Mikopo hii ni 4% na hii mikopo huwa inatoka kila, kila robo. Na serikali kwa vijana ni kuanzia kwa programu ya 4% tunakopesha vijana kuanzia miaka 18 mpaka miaka 45. Kwa hiyo unaona kwamba wamegusa vijana wa aina nyingi sana. Na tunakopesha kuanzia wazo, sio mpaka tuone kitu kimefanyika. Anapokuja kijana amejipanga, wamejiunga kwenye kikundi kuanzia watu watano na kuendelea, wanazungumza aina mradi walionao, wakishasema tukiona wataalamu wakienda wakifanya assessment, vijana wanapatiwa fedha. Kwa hiyo iko hii fursa. Kwa hiyo mimi nilikuwa na wasii kwa vijana ambao mmemaliza vyuo vya mifugo, mnaona kwamba mmejifunza namna uchakataji wa ngozi na muelewa vizuri, kaeni pamoja, mmepata mtaalamu. Najua kwamba kama Dr. Cecilia aliweza kukaa akawaza, akatazama jamii yake, akaacha kujitazama yeye, ninajua kwamba ni mwepesi, anaweza kuwalea na mkajua ni mbinu zipi mtazifanya mkaweza kuchakata ngozi nzuri zaidi. Lakini si fursa hiyo tu ya mfuko wa 4%, iko fursa nyingine ambayo serikali katika manunuzi inatenga 30% ya manunuzi yake kwa ajili ya makundi maalum. Makundi maalum inagusa pia makundi ya vijana.
Haya, kwa kumalizia nataka tu mtu mmoja atuambie wito kwa vijana ambao wanalia kila siku hakuna ajira na bado kuna takataka zimesambaa huko mitaani.
Kwa kweli nawakaribisha vijana wote ambao wako mtaani na wanaona kama chansi hamna au kazi hamna. Kazi zipo nyingi na wengi mtaani wanakaa ni wafugaji, hata kama ni wafugaji wadogo wadogo. Wengine wanafuga mbuzi, wengine wanafuga ng'ombe, na wanaweza wakaendeleza chansi zao na wakaimprove zaidi kwa pale walipo, kwa sababu kwa vile wanavyovifuga hata kama ni ndege bado na wenyewe wanatoa product nzuri na wanaweza wakaendeleza pia na wakaimprove zaidi ya pale walipo. Na kama wakiendelea yani wakikaa wakifikiria na wakakaa karibu na mitandao wakawa wanasikiliza vinavyotolewa vya maana, wanaweza yani wakapiga hatua na wakaacha kulalamika kwa ajili ya ajira.
Ni matumaini yangu umeweza kujifunza mengi kutoka kwa wadau vijana, lakini pia vinara wetu wa siku hii ya leo kutokea AfritechOrganicLeather, kwani kupitia wao umeweza kupata chachu ya kuweza kuona kwamba hata katika mazingira yako uliyopo, ile taka ambayo haithaminiwi unaweza kuipa thamani na kuleta suluhu katika jamii yako, lakini pia kuweza kujipatia kipato. Kwani msimu huu wa Kijana Leo tunakwambia kijana katika mabadiliko kupitia uvumbuzi unaongeza thamani ya ngozi, lakini pia na kulinda mazingira. Hatimaye tumefika tamati ya kipindi chetu. Safari ilikuwa ndefu, lakini pia tunatumaini kwamba umeweza kujifunza na kupata vitu vingi kabisa.
Yes, na ukiwa na kitu hakika utafika mbali. Kama unavyojua ubunifu ni jadi yetu, tukiwa tumependeza kinyamwezi kabisa, back to school na ubunifu huu wa mabegi ya ngozi.
Namna hii.
Tumependeza. Unaniambiaje pia ukiona uko na kibegi chako iko cha marejesho.
Ndugu, kama kawaida uzuri kupendeza, na vijana wetu wa leo wamehakikisha kwamba tunapendeza.
Ndio.
Lakini ndugu yangu, back to school na
Naingia sasa hivi pindi linaanza.
ndani ya Nelson Mandela utoboi.
Kuwa na heshima wewe, kuwa na heshima, jishikilie basi. Hebu jishikilie bwana.
Utoboi. Basi nikukumbushe wewe mtazamaji wa kipindi hiki kuwa kipindi hiki kinakuja kwako kwa udhamini wa Ofisi ya Rais Maendeleo ya Vijana, lakini pia Azam TV, bila kusahau Jakaya Mrisho Kikwete Foundation.
Yeah, na kwa vipindi hivi au na kipindi hiki unaweza kutucheki YouTube ukaandika Kijana Leo ukapata vipindi vyote ambavyo sisi huwa tunavifanya, episodes zote pale utapata madini ya kutosha. Andika Kijana Leo alafu utapata kipindi unachokitaka kutokea mkoa wote ule. Lakini kabla hatujamaliza Elesia, mimi nafikiri wape nukuu ya leo.
Kabla ya nukuu ya leo, lazima tujue eneo tuliliopo ni wapi.
Basi nikwambie kwamba hapa tulipo tupo katika taasisi ya Afrika ya Science na Teknolojia ya Nelson Mandela. Taasisi hii ni moja kati ya chuo kikuu na cha kipekee kabisa nchini Tanzania, lakini pia katika ukanda wa Afrika Mashariki, kwani chuo hiki kimebobea katika kutoa elimu ya juu, lakini pia tafiti mbalimbali katika swala la science, teknolojia pamoja na uhandisi.
Na hii ilikuwa ni moja ya maono ya aliyekuwa rais wa Afrika Kusini mzee wetu Nelson Mandela. Yeye aliona kwamba Afrika ili iweze kuendelea lazima tukuze sayansi, tukuze teknolojia na kukuza uhandisi, kwa sababu bara la Afrika linahitaji kujitegemea na linahitaji kushindana huko duniani.
Kabisa. Basi na nukuu yetu ya leo inatoka kwa msanii maarufu Beyonce. Yeye alisema kwamba ili uweze kupata mafanikio usitazamie kwamba mtu atakuja kukupa nafasi au maendeleo kirahisi. Inakupasa kuchukua hatua, upambane ili tu uweze kufikia malengo yako.
Basi mimi nafikiri acha nichukue nafasi yangu muda wa pindi huu.
Kwa hiyo haya ndio maganda ya korosho, yale ya katikati yale wenyewe kule wanaita pumba za korosho. Kwa hiyo baada ya kutoa ile la nje gumu, kuna ile ya katikati kabla hujakutana na ile korosho ambayo tunaila. Haya sasa ndio maganda ambayo yanazalishwa Tanzania nzima kwa mwaka tani 4,000. Kwa sababu baada ya haya maganda ya korosho haya ambayo kwa sasa hivi wao kule wanayachoma moto, sisi ndio tunayachukua tunaingiza kwenye ule mtambo wetu ambao umeuona, ambao sasa ndio hapo sasa ndio ilipo teknolojia yetu. Ile inachakata haya maganda mpaka unapata hii dawa. Hii dawa iko tayari kwa ajili ya kusindika ngozi kama ilivyo, lakini pia ili uweze kuiongezea shelf life na kuisafirisha kwa urahisi, kuna namna ya kuikausha mpaka unapata hii poda. Hii poda imetokana na hii dawa, tuliikausha kwa kutumia mitambo ya maabara. Kwa sasa hii dawa ikiwa kwenye fomu hii au ikiwa kwenye fomu hii unasindika ngozi. Kwa hiyo unaona kwa mfano hapa tayari tumeweka hii dawa pamoja na ngozi inaendelea kuwa treated. Baada ya hapa unachokipata ni ngozi. Unaona? Hizi ni ngozi za mbuzi ambazo zimeprosesiwa na hiyo dawa, na hii sasa ni output baada ya hii process yetu. Sisi tunakuwa tumeishia hapa.